Tunajiandaa kwa ajili ya uimbaji. Ehe. Haya. Twende. Mbele. Jiandae, jiandae, usiseme kiuno kilikataa. Ehe. Haya. Haya, namna hiyo. Jiandae, jiandae kwa uimbaji, jiandae. Tujiandae kwa uimbaji, tujiandae, tujiandae. Vigelegele kwenu.
Malengo au madhumuni ya huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la umoja huu ni kuhakikisha kwamba lengo la utume wa uimbaji linafuata misingi yake, yaani kutangaza habari njema kwa njia ya uimbaji na kuleta amani, upendo na umoja baina ya wanakwaya wote na kanisa.
Fikiria kidogo kuhusu kwaya, historia na maana ya kwaya. Na kwaya zimekuwepo katika maisha na historia ya wanadamu, historia yote. Kuimba katika kwaya kuna desturi katika takribani tamaduni zote. Asili ya neno kwaya ina maana ya ngoma ya duara, kuimba katika duara. Wazo la msingi lilikuwa kuimba na kucheza wakati huo huo mmoja. Katika zamani, katika wakati ya Ugiriki ya kale, miaka 2500 iliyopita, kwaya ilikuwa kitamaduni ya watu. Kwaya pia zilikuwa muhimu kwa maonyesho na maigizo. Yesu alipozaliwa, Biblia anasema kwamba machungaji wakichunga mifugo yao karibu ya Bethlehemu walikuwa wa kwanza kuabudu mtoto mchanga, na kwaya hiyo ya malaika ilikuwa ikisimamia mandhari. Kwaya hii ya mbinguni siku aliyozaliwa Yesu ikiangizwa usiku mtakatifu, alikuwa msingi wa kwaya ya Kikristo ambayo kutoka wakati huu imefuatana na maisha ya Kikristo kwa karne nyingi na hadi leo. Wanakwaya wanaeleweka kama wahudumu wa Injili kupitia nyimbo. Kwaya kanisani ni kwa ajili ya kumsifu Mungu, ni namna ya maombi pia, ni kama maombi. Kuimba pamoja katika kwaya huongeza kusanyiko pamoja na kujenga hisia ya umoja na maelewano ya pamoja. Maarufu hadi siku zetu ni kwaya za wakati wa Papa Gregory. Nyimbo takatifu hutekelezwa kwa wakati moja. Kuimba katika kwaya ni nzuri kwa afya pia. Ni nzuri kweli kwa afya pia ya kimwili, kiakili na kijamii pia. Inaboresha kupumua, mkao na mvutano wa misuli. Waimbaji wa kwaya sio tu kuanisha sauti zao, lakini pia kusawazisha mapigo yao ya moyo. Hata moyo anapiga vizuri kama watu wanaimba. Kujifunza nyimbo kunachangamsha kiakili na matumizi ya kumbukumbu huboresha wepesi wa kiakili. Hukuza ustadi Na kuimba, kuachilia hisia, kuongeza kujiamini, hisia na ustawi kwa ujumla. Usanii, ubora, uwezo, furaha, roho za kutia moyo na utimilifu wa watu, hasa vijana wanakuzwa. Kuimba katika kwaya hufungua fursa ya kujumuika na kukutana na marafiki. Kama unaimba kwenye kwaya unakutana rafiki wengi kama tunaona leo. Kuimba kwa pamoja pia kunasaidia kupunguza maumivu. Kusikiliza miziki kwa kwaya unaweza kuwa kufurahisha wagonjwa na watu wanaougua shida ya akili. Hata wagonjwa, mara kwa mara kwaya itafika hospitalini yetu, wagonjwa wanafurahi, na hii ni kipande ya matibabu, kipande ya matibabu. Ni njia ya ubunifu ya kujieleza na kutenda. Zaidi ya hayo, kuimba katika kwaya kunahitaji nidhamu, discipline, nidhamu?
Yes.
Ya, nidhamu na kukuza kujitolea kwa kikundi.
Wewe. Punga mkono juu, punga mkono juu kuonesha una amani. Punga mkono juu kuonesha una amani. Asiyekuwa na amani hawezi punga mkono. Punga mkono juu kama umefurahia hiyo amani, mkono wa amani. Na tukicheza kwamba kuonesha kwamba.